Okay, nikukaribishe sana Rabaone. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi nitakuomba usubscribe na unaweza ukaalika ndugu jamaa na marafiki tukawekwa hapa Rabaone tujifunze vitu vingi vya kijasiriamali au tujifunze ujasiriamali, kuanzisha biashara ya M-Pesa, lakini hawajui namna ya kupata TIN number. Na kitu cha kwanza cha kuanzia ni lazima uwe na TIN number. Iko ni kitu cha kwanza cha kuanzia, lazima uwe na TIN number. Na utapataje TIN number? Sasa hivi bwana, TIN number ni rahisi sana na imerahisishwa sana. Sio kama ile ya zamani kwamba sijui labda uende uandikiwe sijui na mwenyekiti wa mtaa, sijui ufanye nini, ufanye nini, au uende sijui ofisi za TRA nini. Sasa hivi ya kwenda huko kidogo imewekwa vizuri. Sasa hivi imerahisishwa, ambapo wewe mwenyewe ukiwa nyumbani kwako na simu yako ya mkononi au na kompyuta yako unaweza kumaliza kila kitu ukiweko nyumbani kwako. Yaani ni cha msingi ni kwamba simu yako au kompyuta yako iwe na internet, hilo tu basi. Ukiwa nalo basi unamaliza kila kitu mwenyewe ukiwa nyumbani kwako. Ili ufanye kitu hiki inahitaji nini? Ili ufanye kitu hiki ama ili ufanye usajili huu wa kwako, yani wewe kama wewe, kuna vigezo na masharti viko pale. Ili ukikamilisha hiyo vigezo na masharti, basi una uwezo wa kufanya hiyo shughuli. Kigezo cha kwanza ni kwamba lazima uwe na namba ya NIDA au kitambulisho cha taifa. Hiyo ni lazima. Ya, sharti la kwanza. Sharti la pili ni lazima uwe na namba ya simu. Hii ni rahisi sana. Hii sharti la pili ni rahisi sana. Kuna mwingine hadi leo hii hana namba ya NIDA au kitambulisho cha taifa. Lakini kama huna hiki kitu, I say sasa hivi maisha yanabadilika. Yaani sasa hivi mambo yamekuwa mengi sana. Na mambo ya serikali sasa hivi ni kitambulisho cha taifa. Namba ya NIDA, kitambulisho cha taifa. Vitu vingi vya serikali sasa hivi ni namba ya NIDA. Kama huna namba ya NIDA, ndugu yangu, nakushauri fanya haraka uipate. Sawa? Fanya haraka uipate. Hizo ni vigezo. Masharti. Masharti ni kwamba lazima hivi vitu viwili, yaani ile namba ya simu na ile NIDA au kitambulisho cha taifa viwe vya kwako. Hiyo ndo, yaani hilo ndo sharti tu. Hilo ndio sharti kwamba vile vitambulisho viwe vya kwako. Basi baada ya hapo kila kitu utafanya mwenyewe kabisa. Tena kama mtandao wako uko vizuri au kama mtandao uko network inapatikana vizuri au kule makao makuu na kwenye mambo yako vizuri, hauchukui hata dakika 5 umemaliza kupata TIN number. So utafanyeje? Mwingine labda inawezekana hana ujuzi wa kuchezea chezea hizi mambo, lakini kwa wale ambao wana ujuzi ni vyepesi sana. Lakini kama huna ujuzi, sisi Rabaone tutakusimamia. Unaweza ukaja tukakutafutia hiyo TIN number, na sio lazima uje huku tuliko, hapana. Huko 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 wewe na sisi tuko huku, tutakufanyia hiyo shughuli na utapata TIN number yako. Lakini kama una uwezo wa kuchezea simu au kuchezea kompyuta, basi wewe mwenyewe utafanya hapo hapo nyumbani kwako. Utafanyeje? Twende tukafanye. Okay, yeah. Kwa hiyo sasa hapa tunakuja moja kwa moja kwenye, unaweza kufungua browser yoyote ile unayotumia, aidha kwenye simu au kwenye kompyuta. Utakachokifanya ni kwamba utafungua browser yako, mfano hapa uta search, yani utatafuta, utaandika www, ukiona hapa chini ni kwamba www.tra.co.tz. Okay, utasearch hii. Hii hapa unaweza ukaja hapa au hapa, lakini kwa vile ni kwa mara yako ya kwanza unatakiwa uje hapa. Sawa? Utaingia hapa. Ukishaingia hapo utasubiri ifunguke. Okay, naona inachukua muda kidogo, nadhani ni mtandao. Upo sawa sana. Acha tujaribu kwanza ku refresh tuone mtandao. Mtandao umeshika, ya sawa. Tumerudi tena. Kwa hiyo itafunguka hivi. Hii ni tovuti au ni website ya TRA. Sawa? Itakuwa hivi. Sasa tutakapofanya sisi tunakuja hapa do it. Okay, hapa tunaenda hapa kwenye do it. Hapa ndo tunaenda. Sasa kwenye do it kuna home, kuna taxpayer portal, TRA online service. Sisi tutaingia hapa. Okay. Okay, tukiingia hapa itakuja hivi. Manage your tax Online. Yaani hii una manage taxpayer online. Kama kawaida hapa nakuonyesha do it online, our service do it online. Kuna apply for TIN, file tax returns, electronic cargo tracking system, refund service, tax payment, driving license, motorcycle, VFD na EFD, IRA na nini na nini, viko vingi hapa. Sasa sisi tunakuja kwenye TIN number. Kwa hiyo tutagusa TIN number. Okay? Tuna apply TIN number kwa sababu ya kufanya shughuli zetu za kuanza mambo ya nini? Mambo ya M-Pesa. Aha, okay. Kwa hiyo hapa wanakuonyesha hii unafanya ni kwa ajili ya nini? Individual registration au entity registration. Ni kwamba tutafanya individual. Kwa hapo kwenye individual inakuomba using national identification number nini au NIDA. Okay, kwa hiyo utakachokifanya hapa utajaza namba yako ya NIDA. Mimi nimeshajaza, kwa hiyo hapa nataka nikuonyeshe wewe tu. Utajaza namba yako ya NIDA na utajaza na namba yako ya simu, kisha ikifunguka uta submit. Ngoja labda niweke namba yangu ya NIDA. Okay. Okay, ukishajaza namba yako ya NIDA na umejaza na namba yako ya simu, utagonga hapa, utakuja hapa. Okay. Sasa hapa kama ulivyoona ujumbe huo ni kwamba imekuambia kwamba user tayari ana nini? Ana TIN number. Kwa hiyo mimi na TIN number tayari. Kwa hiyo kama nina TIN number, siwezi kufanya nini kuchukua TIN number nyingine kwa sababu tayari nina TIN number. Ndio maana umeona imekataa. Lakini kama wewe hauna TIN number, utakachokifanya ni hichi ambacho nimekuonyesha hapa. Unaingiza namba yako ya NIDA, kisha unaingiza na namba yako ya simu, alafu una submit. Ukisubmit moja kwa moja ita load na itakuletea tayari TIN yako. Ni rahisi sana kupata TIN sasa hivi, ni rahisi sana. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanasema TIN tufanyeje TIN? TIN ya sasa hivi tena sio vile tu kwamba uandike sijui nini barua ya mwenyekiti sijui nini na nini. Hivyo vyote hakuna sasa hivi kupata TIN. Ni kidogo tu tayari unapata TIN number for free. Okay. Kwa hiyo ni hivyo. Hapo unaweza ukacheck registration status, ambapo hapo namba za NIDA unaweza ukazicheki. Mimi hapa naweza nikaingiza tu namba yangu ya NIDA na nikacheki na kila kitu kikaja kikaonyesha kuona TIN number ambazo labda uko nayo ni hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo ndo hivyo. Baada ya hapo sasa ndo utaanza kufuatilia nini mambo yako ya kufungua nini, ya kufungua biashara zako za nini, za M-Pesa. Nadhani umeona kila kitu kilivyofanyika ni rahisi, ni vyepesi na haichukui hata muda, tayari unakuwa umemaliza kutengeneza TIN number. Ni rahisi sana kutengeneza TIN number, lakini ndio hivyo, lazima ukamilishe vigezo ambavyo nimekuambia hapo awali. Ukikamilisha hivyo, basi utakuwa umeingia kwenye mchakato wa kupata hiyo TIN number bila shida yoyote. Mimi ni kijana Nasto wa Rabaone. Kama kuna maswali, kama kuna shida au kama hujaelewa, unaweza ukaacha comment hapa chini hapa, alafu tutakuja kuijibu hapa chini, au unaweza ukachukua namba zetu za simu zinapita kwenye skrini yako hapo kwa hapa chini yangu hapa, inapita kila mara. Kama sio hapa basi ni upande huu hapa au ni upande huu hapa, inapita kila mara namba. Unaweza ukatupigia au ukatuandikia message WhatsApp. Karibu sana Rabaone.